Asante sana kwa ambaye umekaa karibu na peji hii hapa. Karibu sana ndani ya kipindi kizuri ambacho kinaitwa Fukunyua. FUKUNEWS ni kipindi fulani ambacho kinakupa vile vitu ambavyo ni levels, vitu ambavyo ni size yako. Kwa majina anaitwa Big Presenter au MC Mcheshi. Kwenye kipindi niko na rafiki yangu ambaye tutasaidiana kuidadavua mada fulani ambayo nimeiandaa kwa siku hii hapa ya leo. E bana, mambo vipi?
Asafi.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ndaje Bwandu Jacobo.
E bana, kama mlivyomsikiliza jina lake kajitambulisha kwa kuwa ambao unatufuatilia sasa hivi kupitia peji hii na kipindi hiki hapa ni dakika 10 tu, nadhani tutakuwa tumebakia na dakika kadhaa. Kama nilivyojitambulisha, naitwa Big Presenter au MC Mcheshi. Mada ambayo niko nayo muda huu hapa, je, kuna haja ya kusapoti vipaji vya watu wenye ulemavu? Narudia tena, kuna haja ya kusapoti vipaji vya watu wenye ulemavu? Mfano mzuri ambao uko hai sasa hivi, kuna mwanamuziki ambaye anaitwa Belle 9, hivi karibuni ameachia ngoma yake mpya ambayo inaitwa Maria. Ngoma hii hapa ukiisikiliza kwa ukweli, ndugu zangu, ni ngoma fulani hivi kali, ngoma nzuri. So kama umeshawahi kuingia kwenye YouTube channel ya Belle 9 ukaiona video hii hapa, au kwenye TV mbalimbali ukaiona video hii hapa, ni video fulani ambayo ni international. Cha kushangaza, director ambaye amehusika kuipika video hii hapa ni mlemavu wa masikio. E bana, mlemavu kufanya video kwako wewe unaichukuliaje?
Kwa swala la mlemavu kufanya video, director ambaye anaongoza, mimi na kila sababu za kusema kwamba ni jambo zuri na ni jambo jema na ni jambo ambalo tunahitaji tuweze kulipambania sana, liweze kuendelea hivyo hivyo, kwa sababu takwimu zinaonyesha kuwa walemavu wengi hawapewi sapoti.
Yani ni director kiongozi.
Kwa hiyo hili jambo wamelifanya au hili jambo ambalo wamelifanya mlemavu ni jambo zuri sana, na kusapoti vipaji vya watu wenye ulemavu ndiyo tunu, ndiyo tija katika nchi yetu hii ambayo tunahitaji watu wawe wanaishi pabila ubaguzi, wawe wanafanya mambo yao bila ubaguzi wa aina yoyote. Kwa hiyo jambo hili naona ni jambo zuri na ni jambo ambalo linapaswa liweze kusapotiwa kwa kiasi kikubwa sana.
Okay, kwa ambaye rafiki umekaa karibu na peji hii hapa ya Facebook, kama unavyosikia mada yetu ndo hii hapa. Je, kuna haja ya kusapoti vipaji vya watu wenye ulemavu? Kama kuna haja au hakuna haja ya kusapoti, unaweza ukatupia ujumbe wako kwenye peji hii ambayo unatazama kipindi hiki hapa ambacho kinaitwa FUKUNEWS. Ni dakika 10. Napenda nikuulize swali.
Ndio.
Je, kuna haja ya kusapoti vipaji vya watu wenye ulemavu au hakuna haja?
Haja ya kusapoti vipaji vya ulemavu ipo. Yaani kuna haja ya kusapoti vipaji vya watu wenye ulemavu kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu watu wenye ulemavu wanaweza kulipa kodi katika nchi yetu hii. Kwa hiyo mi niseme kwamba haja yetu inatakiwa tuweze kuwasapoti watu wenye ulemavu kwa kiasi kikubwa sana, pabila upendeleo, pabila ubaguzi wa aina yeyote. Kwa hiyo mi niseme kwamba na waalika Watanzania wengine wote wenye imani haba kwamba wajue hawa watu wenye ulemavu wana umuhimu mkubwa sana na wanaweza kuchangia mambo ambayo ya kimaendeleo ya taifa letu la Tanzania kwa kiasi kikubwa sana.
Yes.
Asante.
Kwa mimi nimekuelewa unachokimaanisha.
Ndio.
Kama unafuatilia filamu za Tanzania, tunaona walemavu wengi wa miguu, macho, aidha mabubu, na licha ya kuact, yani wengine ndo uhalisia wao wa maisha. Je, unahisi watu wa Bongo Flava, yani katika industry ya Bongo Flava, unahisi tunakwama wapi yani? Maana sijawaga kuona msanii ana jicho chongo anaipeperusha bendera ya Tanzania. Sijawahi ona kitu kama hicho. Labda ushaonaga kibongo bongo.
Labda niseme kwa mazingira ya wahitaji wa watu wenye ulemavu labda wanakwama kwa kiasi fulani, lakini mi niseme kwamba watu wa Bongo Flava wamejitahidi kwa kadri ya uwezo wao kuweka maslahi mapana ya kutokuwa na ubaguzi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo watu hawa wamejitahidi kwa kiasi chake, ila waendelee kupewa mkazo wa kuweza kuwasaidia na wengine wenye jicho chongo ambao wasioona Wote wasaidiwe kwa namna moja au nyingine, wana uwezo mkubwa sana sana sana. Hivyo basi niseme kwamba watu wenye ulemavu katika nchi yetu ya Tanzania wana umuhimu mkubwa sana, na tunapaswa tuweze kuwasapoti vikali, kuwasapoti kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu la Tanzania.
Kuna mwanamuziki hapa Tanzania anafanya hip hop anaitwa Kala Jeremiah.
Ndio.
Au jamaa siku za nyuma kidogo aliwahi kuachia ngoma yake, alimshirikisha binti fulani hivi ambaye ni kipofu wa macho. Nadhani ngoma hiyo inaitwa Tuna Ndoto.
Ndio.
Yeah, so hivi kitu kama kile pale Kala Jeremiah alichokifanya ni kusapoti watu walemavu wenye talenti zao, lakini unahisi ni kwa nini wasanii wengine hawakufuata nyayo alizozionyesha msanii huyu Kala Jeremiah kufanya kumshirikisha mtu ambaye kidogo ana ulemavu labda na ana sauti nzuri ule mtoto, kama umemsikiliza vizuri ile ngoma, kama ushaisikiliza vizuri, maana ndio aliyekamata ile chorus.
Asante kwa swali lako zuri. Mimi niseme kwamba uhitaji wa mtu ndiye unapaswa kutazamwa, kwa sababu kila mtu ana mitazamo yake yeye jinsi anavyoona yeye.
Yeah.
Kwa hiyo Kala Jeremiah ni jambo ambalo amelifanya ni jambo zuri sana, na wasanii wengine wote wanapaswa kuweza kuiga mitazamo aliyoweza kuifanya Kala Jeremiah.
Ndio.
Kwa hiyo hii mitazamo ni ya msanii mwenyewe, anaweza akaona mtu gani bora ambaye nitakayomweka hapa atafiti vizuri.
Yeah. Afit.
Kwa hiyo mimi niseme kwamba jambo ambalo amelifanya Kala Jeremiah ni jambo zuri na ni mfano wa kuigwa na watu wengine wote pamoja na wasanii wengine wote wa sanaa mbalimbali wanapaswa kuweza kuiga jambo hili.
Yeah. Okay. Kwa ambao umekaa karibu na peji hii hapo unatufuatilia kupitia kipindi ambacho kinaitwa Fukunyua FUKUNEWS. Mada husika ni kwamba je, kuna haja ya kusapoti vipaji vya watu wenye ulemavu? Na hii mada nimeileta kwa sababu kuna director ambaye anaitwa Viper akafanya video mpya ya Bell 9. Kama umeiangalia ile video, ni video ambayo ni nzuri. Nikuulize ambao unanitazama muda huu hapa, je, unahisi Viper ataweza kufika level walizofika Hanscana, Traveler, Ivan na madirekta wakubwa hapa Bongo? Kwa hiyo kama unahisi atafika au hatofika kwa sababu labda ni mlemavu wa masikio, ni kiziwi asikii, tupia komenti yako kwenye peji hii ambayo unatazama kipindi hiki hapa. Nirudishe swali hili kwako nililolifikisha kwa wanaotazama muda huu. Je, unahisi director huyu hapa atakuja afike mbali kama walivyofika wakina Hanscana, wakina Traveler, wakina Ivan na madirector members wengine? Hivi unahisi atafika huko kwa sababu ni mlemavu wa masikio?
Mi niseme kwa mtazamo wangu ni kwamba hata wale waliofika kule
Yeah.
walitokea sehemu ya chini sana, japo hawakuwa walemavu.
Yes.
Kwa mimi niseme kwamba juhudi na jukumu la kupanda juu halitazamwi kwa mtu au muonekano wake.
Yeah.
Kwa hiyo mimi niseme kwamba jambo hili ambalo wanaoliendea watu wengine kupanda juu zaidi, wajue kwamba huyu mtu na yeye ana kipaji na yeye atakuja kufika juu kama walivyofika wengine. Kwa hiyo mimi niseme kwamba tuweze kumsapoti, tuweze kusapoti kazi zake vizuri kwa ufasaha zaidi, tuweze kumuunga mkono huyu mtu kwa sababu imeonyesha kuwa ana juhudi kubwa sana za kuweza kufika mbali kwa fursa na sanaa kubwa alionayo.
Yeah. Ebana, kwamba ulikuwa unatufuatilia kuanzia mwanzo wa dakika 1 mpaka dakika hii ya 10 kwenye peji hii hapa. Kipindi kilikuwa ni FUKUNEWS, Fukunyua kwa majina anaitwa Big Presenter au MC Mcheshi. Nilikuwa na
Ndaje Bwandu Jacobo.
Ebana, mada kubwa ilikuwa ni kwamba je, kuna haja ya kusapoti vipaji vya watu wenye ulemavu? Kwa kama haja ipo au haipo, tupia komenti yako kwenye peji hii ambayo unatazama kipindi hiki. Lakini pia swali langu lingine kwako ambao unafuatilia kipindi hiki, director huyu mpya ambaye anaitwa Viper na ambaye amefanya video mpya ya Maria ya Bell 9, je, unahisi atafika mbali au atadelay? So kama una maoni, una chochote, tupia komenti yako hapo. Asante.